Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba waliweza kuweka kambi katika nchi ya Uturuki wakijiandaa na msimu mpya 2023 2024, ambapo kikosi hiki kiliweza kuweka kambi kikiwa na wachezaji wapya, benchi la ufundi sambamba na viongozi na wale wachezaji wa zamani. Kwa hiyo tunaona kocha Robertinho Oliveira aliweza kwenda kutengeneza ama kusuka mbinu zake kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024, ambapo tunashuhudia Simba wameweza kumaliza kambi hiyo mara baada ya kucheza michezo minne ya kirafiki, wakishinda michezo miwili, wakifungwa mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Lakini Simba wanarejea nchini Tanzania wakiwa hawana golikipa ambaye waliweza kumsajili kutokea katika nchi ya Brazil. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anayefahamika kwa jina la Jefferson Luiz, ambapo golikipa huyu alisajiliwa na wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya soka ya Resende iliyokuwa ikishiriki Serie D pale nchini Brazil. Lakini golikipa huyu amejiunga na wekundu wa Msimbazi akiwa na majeraha ya nyama za paja, ambapo majeraha haya tunaona kwa mujibu wa uchunguzi wa madaktari wa klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa taarifa kwamba golikipa huyu atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba waliweza kumsajili golikipa huyu, lakini tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu amekutwa na majeraha ambayo anamfanya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Na ikumbukwe dhumuni la klabu ya soka ya Simba kumsajili golikipa huyu ni kwa sababu ya kwenda kuchukua nafasi ya golikipa Aishi Manula ambaye naye pia yuko nje kwa sababu ya kuwa na matatizo hayo hayo ya nyama za paja. Kwa hiyo tunaona Simba mara baada ya kuligundua tatizo la golikipa huyu, basi wamefikiria kuvunja mkataba wa golikipa huyu anaofahamika kwa jina la Jefferson Luiz. Na mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuvunja mkataba wa golikipa huyu anaofahamika kwa jina la Jefferson Luiz, mapema klabu ya soka ya Simba imeweza kuingia sokoni kwa ajili ya kwenda kutafuta saini ya golikipa ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Jefferson Luiz, kwa sababu Simba kwa sasa hawana cha kupoteza. Klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanajiandaa na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau michuano mikubwa ya kombe lile la African Super League. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wanahitaji kuwa na full squad, kwa maana kwamba kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji ambao watakuwa fiti muda wote kutumika. Kwa hiyo mara baada ya Simba kugundua kwamba golikipa anaofahamika kwa jina Jefferson Luiz ana majeraha, basi Simba unavyoambiwa chap, wameweza kuingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta golikipa mpya ambaye atakwenda kurithi nafasi ya golikipa Jefferson Luiz akisaidiana pamoja na Feruz pamoja na Ali Salim. Na za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kutua katika bara la Amerika Kusini, hususan katika nchi ya Brazili kwa ajili ya kumsaka nyanda wa kimataifa, ambapo taarifa zinadai kwamba tayari Simba wameweza kumrudia yule golikipa wa zamani. Hapa tukienda kumwongelea golikipa ambaye alikuwa akihusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Kaikui Luiz dos Santos, ambapo golikipa huyu za ndani kabisa ni kwamba Simba walishindwana naye kwa sababu ya masuala ya lugha. Golikipa huyu hajui Kiingereza, hajui lugha nyingine zaidi ya Kibrazil. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kumrejea golikipa huyo huyo wakiamini kwamba akija katika nchi ya Tanzania huenda akazoea lugha akazoea lugha ya Kiswahili na kuweza kuendana na wachezaji wa Simba Sports Club, kwa sababu Simba wameweza kufananisha na wachezaji kama akina Pape Sakho, walikuja hawajui Kiingereza wala Kiswahili, lakini moja kwa moja walikuwa wakiongea lugha ya kutokea kule Senegal. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji hao wameweza kuadapt mazingira na kuweza kujua lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimleta golikipa huyu anaofahamika kwa jina la Kaikui Luiz dos Santos, naye pia anaweza kuadapt mazingira ya lugha ya Kitanzania. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kilichojiri kuhusiana na klabu ya soka ya Simba chap kwa haraka kuweza kuingia sokoni kwa ajili ya kumsaka golikipa kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya golikipa Jefferson Luiz ambaye ameonekana kuwa na majeraha. Ndio hivyo Simba wameweza kudondokea kwa magolikipa wa Amerika Kusini, hususan akihusishwa Kaikui Luis dos Santos kujiunga na wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Simba kwenda kumsajili golikipa kutoka nje ya bara la Afrika, wewe umeipokea vipi? Drop eneo la comment kwa dondosha maoni yako na